Pastor Favor Mbarikiwa ama Joel, jina nililobandikwa na baba yangu na mama yangu. Namshukuru Mungu sana kwa sababu ya siku ya leo. Tunakwenda kushiriki neno moja, ujumbe moja ambao nimeupatia kichwa kwamba kile upandacho ndicho utakachokivuna. Na katika hali ya hiyo sheria ipo, sheria ya nature, yani natural law. Ina maana ya kwamba unapopanda chochote huwa kinavuna, unakivuna kwa wakati wake. Na kabla tuende zaidi, hebu na tumshukuru Mungu. Baba wa mbinguni, Muumba mbingu na nchi, mfalme wa wafalme, hakuna kama wewe. Umetupa nafasi tena nyingine kama hii, ili kwamba Mungu tukaweze kutukuza pamoja, ili ukaweze kutufunza jambo pamoja. Leo hii mfalme, tutangulie, maana pasipo wewe hatuwezi. Tunaweza mambo yote kwa ajili yako wewe ututiaye moyo, katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu tuhudumie, na ukaweze kutupa ufunuo moja moja kulingana na Mungu, tupe ufunuo kila mmoja, kila mtu moja moja, sawa sawa na mapenzi yako. Tunasema asante Mungu wetu, hakuna Mungu aliye kama wewe. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Mtazamaji na msikilizaji unayenisikiliza siku ya leo, tuko na sheria katika, yani natural law ama sheria ya asili. Sheria ya asili ni kwamba ukinapopanda mahindi kwenye ardhi itamea na itazaa, na ikizaa haitazaa maharage, lakini itazaa mahindi. Leo hii ukipanda maharage ama upande mpapai ama upande chochote, kitamea na kitatoa matunda na mavuno kulingana na kile ambacho umekipanda. Hiyo ni sheria ya kawaida katika hali ya kawaida ya dunia hii. Pia katika hali ya kiroho, tunapopanda mazuri kwa wanadamu tutavuna mema kutoka kwa Mungu. Tunapopanda ubaya kwa wanadamu tutavuna pia ubaya kutoka kwa shetani. Kwa hivyo chochote ambacho unakipanda kulingana na sheria ya asili, lazima utakivuna kile umekipanda. Wende ikawa si kwa dunia hii, lakini utakivuna kwa wakati wake. Na ndio unapata kwamba katika ulimwengu huu unapofanyia mtu vibaya, kwa muda mchache ujao utajikuta kwamba umemaliza vibaya. Na kwa sababu ya hiyo nimekuja kama mtumishi wako ili kwamba nikaweze kukusaidia na kukutia moyo na kupatia pia usia ya kwamba ni vizuri kuchunga njia zetu tunapozidi kuishi na wanadamu, tusije tukatenda ubaya kwa wanadamu, maana tutavuna kwa wakati wake. Tusifanye ubaya kwa watu. Mungu amekupa nafasi ukae juu ya watu. Mungu amekupa kuwa kiongozi. Mungu amefanya kuwa mchungaji. Wacha kukaa na ugandamizaji kwa watu wa Mungu. Wacha kukaa ukigandamiza watu kwenye maofisi. Unapata kwamba Mungu amekujalia uko pale kwenye afisi, watu wengi wanapitia kwako ili kwamba waweze kupata kazi, lakini wewe unajisahau ya kwamba Mungu amekuweka pale na sababu. Unahitaji kuwa daraja ya watu kufurahia, waseme kwamba kama sio ule ndugu, kama sio ule jamaa, kama sio ule mzee, asingeweza kufikia hapo. Afadhali uwe na jambo la kujivunia ambayo watu watajivunia kukupitia. Kwa hivyo siku ya leo kuna watu kwenye maafisi zetu, kuna watu kwenye maofisi ya serikali, kuna watu kwenye sehemu tofauti, watu wamekuwa wagandamizaji, lakini unasahau kujua ya kwamba kile unachokifanya leo kitakurudia wewe, na kama kitakurudia wewe kitarudia watoto wako, na kama kitarudia watoto wako kitarudia wajukuu wako, kwa sababu chochote unachokifanya leo mtakivuna kwa wakati wake. Mungu kama amekuweka kwenye afisi fulani, wacha watu wafurahie kile unachokifanya pale. Umekuwa daraja ya watu kupata vitambulisho, umekuwa daraja ya watu kupata mikopo kwa sababu ya kazi, umekuwa ni sehemu ya baraka pale. Endelea kuwa baraka pale, lakini usitende ubaya. Ubaya unaofanya watu wanapozidi kukulia, kilio huwa kinakurudia wewe ambaye umetenda ubaya. Na sheria ni moja ya kwamba unapoendelea kufanya ubaya utavuna kwa wakati wako. Kuna wakati utavuna na kila mtu atakuhurumia, kila mtu atashangaa, huyu mtu alikuwa wakati fulani kwa wakati namna hii, na mbona sasa yuko hivi? Maandiko yanasema ya kwamba chochote unachokipanda utakivuna. Iwe unatenda mema utavuna mema, iwe unatenda ubaya utavuna ubaya. Na kwa sababu ya hiyo kile unachokitenda kinarudi, kinakwenda, kinarudi. Maandiko, kuna msemo wa Kiswahili ama sio wa Kiingereza unasema namna gani? What comes around goes around, ama what goes around comes around. The way you will put it, it depends with you. Bwana asifiwe Sana. Kwa hivyo Mungu, maandiko yanasema vizuri ya kwamba kile tunachokipanda tutakivuna kwa wakati wake. Leo hii unapanda mema kwa wanadamu. Leo hii umekuwa mkarimu kwa watu. Leo hii umekuwa mkarimu kwa maskini. Mungu ni mwaminifu. Watoto wako hawatalia siku moja. Watoto wako hawatahangaika. Wajukuu wako hawatalia. Wewe umekuwa mwema. Umewalisha mpaka watu mayatima na wajane. Mungu anakujua. Mungu anajua kwamba unapanda na siku moja utavuna kwa wakati wake. Kitabu cha Mhubiri mlango wa 11 na mstari wake wa 6, maandiko yanasema hivi ya kwamba asubuhi panda mbegu zako, wala jioni usizuie mkono wako, kwa maana wewe hujui ni zipi zitakazofanikiwa, kama ni hii au ni hii, au kama zote zitafaa sawasawa. Mhubiri anasema ya kwamba amka mapema, panda mbegu zako. Ni msimu wa kupanda mahindi, ni msimu wa kupanda ndizi, ni msimu wa kupanda mimea, ndizi na kadhalika. Usikose kwenda kupanda, maana nasema kwamba unapoenda kupanda haujui gani itakayokuwa, gani itakufanikisha, gani ambayo itafanya kwamba gani itakuwa na gani ambayo itakuwa. Kwa hivyo nasema kwamba asubuhi wewe nenda panda mbegu. Bwana asifiwe, nenda panda mbegu mpendwa. Ukishapanda ile mbegu basi tarajia kuvuna. Kuna ile itakayofanikiwa na kuna ile itafanikiwa. Inamaanisha nini? Hapa maandiko yanaongea na mtu mvivu ambaye asubuhi anasema kwamba leo kuna baridi, sitakwenda kupanda mbegu zangu. Inaongea na mtu ambaye ni mvivu, anasema kwamba oh, kesho kutwa nitapanda, siku fulani nitafanya. Hii inaongea kuhusu mambo, yani inaongea kuhusu kupanda mbegu ya kawaida kwenye shamba na mbegu pia katika maisha. Kuna wakati unakuja kupata ya kwamba mvivu anayekosa kuenda mapema kupanda, yeye atalia baadaye. Ni yule ambaye amepanda, ameamua amekustahimili baridi, atavuna kwa wakati wake. Pia katika maisha haya ni vile vile. Nataka tuangalie kitabu kile cha Zaburi mlango wa 126. Nataka tuangalie mstari wa 6 pia. Inasema, ingawa mtu anakwenda zake akilia, asichukuapo mbegu za kupanda, hakika atarudi kwa kelele za furaha aichukuapo mikanda yake. Ingawa mtu anakwenda zake akilia, azichukuapo mbegu za kupanda, hakika atarudi kwa kelele za furaha aichukuapo mikanda yake. Kitabu Zaburi, Daudi anasema vizuri ya kwamba ingawaje wakati mwingine utapanda kwa kilio, kuna wakati mwingine unapata kwamba unastahimili baridi ya asubuhi. Unatoka, unaenda, unalima, unapanda, unateseka, unakuwa na kipindi kirefu cha kutunza ile mbegu hadi imekuwa. Kama ni mahindi, imefika wakati wa kuwekea dawa, unaweka dawa. Inafika kipindi ambacho ni cha kurudia, unarudia, unang'ang'ana, unachunga. Maandiko yanasema ya kwamba ingawaje mtu anapanda kwa kulia, lakini maandiko yanasema naye atavuna kwa kelele za furaha. Haya ndiyo maandiko yanasema. Mpendwa, siku ya leo, kile unachokifanya kama ni kizuri cha kumpendeza Mungu, endelea kukifanya. Kama ni kumtumikia Mungu, endelea kumtumikia Mungu. Panda katika kanisa la Mungu. Kama ni kuenda kufanya kazi ya Mungu, jitolee kuifanya ile kazi kanisani, maana siku moja utavuna kwa wakati wake. Maandiko yanasema kwamba utaondoka ukilia, lakini wakati utakapokuwa ukikusanya, ukivuna na kuweka na ukivuna, itakuwa ni kelele za shangwe, kelele za furaha. Utasahau mateso yaliyopita, ukatasahau kila kitu kilichopita, uzito uliokuwa nao utasahau, na sasa utapiga kelele za furaha kwamba Mungu umenisaidia, nimefika hapa. Hivyo ndivyo ilivyo kwa watu wanaopanda na kuvuna, na wanaopanda. Kwa hivyo maandiko yanasema ya kwamba ingawaje mkulima atakwenda akilia, akipanda mbegu, lakini wakati wa kuvuna atakuwa na kelele za shangwe. Mpendwa, kile unachokifanya mtumishi wa Mungu, popote ulipo, kile unachokifanya endelea kukifanya. Kama ni cha Mungu, endelea kukifanya.
Endelea kukifanya, maana utakivuna kwa wakati wake. Utavuna. Tendea watu wema. Ukiona wanaolia, piga, simama na wao. Ukiona kanisa la Mungu linayumba, simama nayo. Usiachilie wachungaji wakalia, pigana, simama na wao. Siku itafika Mungu atapigana na wote watakaokuwa wakikupiga wewe, maana ulisimama na watumishi wa Mungu. Mungu atasimama na watoto wako, Mungu atasimama na maisha yako, kwa sababu umepanda, na katika hali ya kupanda Mungu naye hata kuachilia, hata kutia aibu. Siku zote atasimama pamoja nawe, maana wewe umesimama na kazi yake, umesimama na kanisa lake, umesimama na wasiojiweza, umesimama na wanaolia, naye Mungu atasimama pamoja na wewe. Wewe nawe hautalia. Panda katika utakatifu, itafika siku utavuna katika ule utakatifu. Siku ya leo tuna wanadamu ni wabaya, wanatendea watu vibaya, na katika hali ya kutendea watu vibaya, kwa sababu huko kwenye mamlaka, kwa sababu huko kwenye uwezo fulani uko nao, unaona kwamba utakaa pale siku zote. Hautakaa pale miaka nyingi, hautakaa pale miaka zote. Kuna wakati utaondoka kwenye ule wadhifa. Inatakana ujifunze kutenda mema, jifunze kuwafanyia watu vizuri, jifunze kupanda mazuri, maana siku itafika utakumbukwa. Kuna watu siku ya leo tunapoongea wanakumbukwa kwa sababu ya kile kizuri walichofanya, na kuna wale ambao hawakumbukwi kabisa, wanakumbukwa kwa mabaya walioyatenda kwa sababu ya wadhifa waliokuwa nao. Lakini siku ya leo utenda mema, nenda zako, utakumbukwa. Familia yako, maisha yako itakuwa ni maisha ya kupendeza. Lakini ukipanda ubaya leo, ukifanya ubaya siku ya leo, hata watoto wako watakuwa kijeli, hata watoto wako watadharauliwa, watoto wako hawatafaa, hawatakuwa kitu. Siku ya leo kuna watu waliotenda vibaya katika ulimwengu wa sasa. Unapoangalia watoto wao ndio wanakimbia mitaani, ndio hawana mwelekeo, wao ni matajiri, lakini unapata watoto wao wanahangaika, ndio watoto wameharibika, hawasikii, ni vichwa ngumu, kwa sababu walipanda katika ubaya. Na chochote kinachokipandwa katika ubaya, basi pia watu watavuna kwa wakati wake. Ni muhimu sana kuangalia hilo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo katika hali zote, iwe katika maisha haya tulionayo, tukipanda kwa ubaya tutavuna kwa ubaya. Siku ya leo kuna watu wanaopiga wachungaji makanisani, wanawapiga, wanawatoa nguo, ni viburi kwao. Utavuna hicho kiburi, utavuna kwa wakati wako. Mungu atakusaidia ufikie kile kiwango, ili ulie kama wao, ili ulie hata zaidi ya wao, maana wewe ulisimama kinyume chao. Ni wakati wetu kujua ni kipi cha kufanya na kipi ambayo tupaswe kukifanya katika jina la Yesu Kristo. Maandiko yanaendelea kusema ya kwamba kwa mstari wa inasema kwamba ingawa mtu anakwenda zake akilia, mara kwa mara unapata kwamba watu wanapanda katika uchungu, kiroho wanapanda katika uchungu, kwenye maisha wanapanda katika uchungu. Watu wanaamka asubuhi mapema kumtafuta Mungu. Kuna wengine hawalali, wanafunga na kuomba. Utavuna. Bwana asifiwe. Utavuna kwa wakati wake. Usikate tamaa mpendwa, popote ulipo na kutia moyo, usikate tamaa, maana kwa wakati wake utavuna katika jina la Yesu Kristo. Usikate tamaa kwa sababu ya adui anayekufanya usiendelee. Usikate tamaa kwa sababu ya Penina ameinuka kinyume chako. Usikate tamaa kwa sababu ya ndugu amesimama kukupiga vita. Usikate tamaa mchungaji kwa sababu viongozi uliowaweka wanakupiga vita. Usikate tamaa, wewe endelea kumwamini Mungu, endelea kushikilia kile unakijua, tafuta uso wa Mungu zaidi katika jina la Yesu Kristo, nawe utavuna kwa wakati wake. Katika kitabu cha Wagalatia mlango wake wa 6, nataka tuangalie mstari wa 7, na jina la Bwana litatukuzwa zaidi katikati yetu. Kitabu cha Wagalatia inasema, maandiko yanasema vizuri ya kwamba Mungu hadhihakiwi. Kile mtu anachokipanda ama apandacho mtu atakivuna pia hicho hicho kwa wakati wake. Ni muhimu sana tuyatambue haya wapendwa. Tukiyatambua haya tutakaa vizuri na Mungu, maana kile tunachokipanda leo tutakivuna kwa wakati wake. Na kwa hivyo lazima tuwe na tahadhari, tutembee na Mungu, tushikane na Mungu. Hata kama watu watakudharau, hata kama watu watakupiga vita, hata kama watu watasimama kinyume chako, simama na kile unachokijua kumuhusu Mungu, maana Mungu hadhihakiwi. Kila kitu mtu anachokipanda leo, wataona kwamba ni kama wanakupiga wewe, Lakini wanajipiga wao. Watafikiria kwamba wanakupotoza wewe, lakini wanajipoteza wao. Wadhani kwamba wanaumiza watoto wako, lakini wanajiumiza wenyewe. Utadhani kwamba unapiga mke wako, lakini wewe ndio unajipiga mwenyewe. Utadhani wewe ni mke ndio unapiga, unamuumiza mume wako, lakini unajiumiza mwenyewe. Yaani chochote ambacho unafanya kinyume cha mwenzako utakivuna kwa wakati wake, na kikiwa kimekamilika na kikiwa kimekomaa. Katika kitabu cha Wagalatia mlango wake wa 6 na mstari wake wa 7, neno la Mungu linasema hivi wapendwa, msidanganyike, Mungu adhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Maana yeye apandaye kwa mwili. Kwa hivyo maandiko yanasema kwamba tusidanganyike. Jambo la kwanza, nimekuja sasa katika hali ya kiroho. Maandiko yanasema kwamba tusidanganyike. Kila kitu anachokipanda mtu, hicho ndicho atakachokivuna. Kumaanisha kama umepanda leo ubaya kwa watu, utavuna ubaya wa kuzidi. Kama leo unapanda maofu, utavuna yale maofu kwa watu. Kama wewe ndio unasengenya watu kila kona, kila mahali, wewe ndio unasingizia watu, hata wewe pia utasingiziwa. Kama wewe ndio unatembea ukiharibu watoto wa watu na maisha ya watu, wewe ndio mchawi, hata wewe siku moja utavuna uchawi. Kwa hivyo kile unachokipanda, mtoto wa Mungu wa kike na wa kiume, kile unachokipanda leo utakivuna kwa wakati wake. Kwa hivyo leo hii wapendwa, tuwe na tahadhari, tutembee na Mungu, tutafute kuishi na Mungu, tufuatane na Mungu, nasi tutaona uzima wa milele. Wakati wa siku ya leo, maandiko yanasema Mungu, mtu anayepanda katika mwili atavuna katika mwili. Mstari wa 8, maana yeye apandaye kwa mwili wake, katika mwili wake atavuna uharibifu, bali yeye apandaye kwa Roho, katika Roho atavuna uzima wa milele. Mtu anayepanda kwa mwili, maandiko yanasema kwamba atavuna uharibifu. Kwa hivyo yoyote anayepanda maofu, iwe unapanda maofu juu ya mwenzako, ujue kwamba unatafuta uharibifu. Ikiwa wewe unapanda katika mwili huu ambao tuko nao, ambao kesho hii uko na kesho hauko, unapanda kwenye uharibifu. Na kwa sababu unapanda kwenye uharibifu utapotea. Lakini yule anayepanda katika Roho, maandiko yanasema mstari wa 9, mstari wa uharibifu, bali yeye apandaye kwa Roho, katika Roho atavuna uzima wa milele. Sehemu ya B mstari wa 8 inasema ya kwamba ila yeye anayepanda katika Roho atavuna uzima wa milele. Katika Roho, kuishi katika Roho na kupanda katika Roho ni muhimu sana. Tuache roho mbaya, tuache roho ya masengenyo, tuache roho ya uchafu, tuache roho ya washerati, tuache roho ya vita, tuache maroho ya wivu, tuache maroho ya kuoneana vibaya, tuache maroho, tuache kuoneana vijicho. Maana tukipanda katika hayo ambayo nimeyataja leo, tutavuna uharibifu. Lakini tukipanda katika upendo, kupendana, kusaidiana, kuhurumiana, kukaripiana, iwapo kuna kosa, karipia mwenzako, mlete katika njia za Mungu, basi unapanda kwenye uzima. Iwapo utasimama na kazi ya Mungu, utasimama na kanisa, utasimama na wale wasiojiweza. Wakati mwingine unapita kule barabarani, unaona kuna viwete pale, wewe unawapita tu, wasaidie, simama na watu, simama na wajane, simama na mayatima. Unapofanya hivyo, unapanda kwenye uzima na utakuwa na uzima wa milele baada ya miaka hii na baada ya miaka na miaka ijayo. Kuna watu walioacha legacy. There is people who they left a legacy in this world. Waliacha ile, yani wanaweza wakakumbukwa. Walianzisha vitu na wakawa watu wa kuendelea. Martin Luther King ni watu wanaweza kukumbukwa kwa sababu ya kazi njema waliofanya, wakaleta injili duniani, wakaleta injili, wakaleta mabadiliko mengi. Tuna watu wengi wa kukumbukwa. Yesu, tunamkumbuka Yesu siku ya leo kwa sababu ya kutukomboa katika dhambi na kutuleta katika uzima. Naye aliposhinda ameketi mkono wa kuume wa Baba yake. Amesema ya kwamba ikiwa pia tutashinda sisi, tutaketi mkono wa Baba yake wa kuume. Hiyo ni ahadi yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu akasema, akawaambia wanafunzi kwamba ninaenda na nikishaenda kule mbinguni, ninapokwenda naenda kuandaa makao kwa ajili yenu. Makao yale yakikamilika, nitakuja niwachukue. Nilipo ni mimi, nanyi pia muwepo. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo Mungu Yesu aliposhinda vita, Alipopanda katika mema, alipopanda katika hali ya kufanya vita na kufanya vita vya kiroho na kukomboa katika uovu, akakuweka mtu mkamilifu. Amekwenda pale mbinguni, amekwenda pale, ameketi kwenye mkono wa kuume wa baba yake. Maandiko yanasema ya kwamba naye atarudi kutuchukua. Anakuja kuchukua watu ambao wamepanda katika mema, si ambao wamepanda katika uovu na uchafu, lakini wale wamepanda katika mema. Kwa maneno mengine wameonekana kuwa watakatifu. Neno utakatifu katika dunia yetu ya sasa ina umuhimu mkubwa sana wapendwa. Ukiwa mtakatifu leo, kumaanisha uko mtakatifu kwa ulimi wako, uko mtakatifu mpaka kwa moyo wako, uko mtakatifu mpaka kwa roho yako, uko mtakatifu mpaka mwili wako, uko mtakatifu kila mahali. Na kwa sababu ya hiyo kumaanisha mpaka kinywa chako kiko na adabu. Maandiko yanasema kwamba atatukaribisha kule, na maandiko yanasema vizuri pia mahali pengine ya kwamba na hakuna kilicho kichafu kitakachoingia kwenye ufalme wa mbinguni. Leo hii nimekuja nikutie moyo na pia nikuonye ya kwamba kile unachokipanda, kile ninachokipanda, kile tunachokifanya leo, tusipokuwa na tahadhari tutapata tumemtumikia Mungu, lakini mwisho wake tumeenda jehanamu. Badala ya kwenda mbinguni twende jehanamu, kwa sababu ya kuto kujiangalia na kujitathmini vizuri kwamba tuko sahihi ama tuko sahihi. Paulo anasema kwa Wakorintho mlango wa 9 ya kwamba yeye pia kama mtume, yeye pia kama mhubiri, yeye kama kiongozi, yeye kama mwanzilishi wa Injili katika kwa Wakorintho, anasema pia naye baada ya kuwahubiri wengine, pia naye anajiangalia vizuri asije akakataliwa. Kuna watu siku ya leo na wachungaji na wahubiri wakubwa wakali, baada ya kuhubiri injili hii watakataliwa. Siku ya mwisho Yesu atawaambia vile alisema katika vile alivyokuwa akifunza wanafunzi, akasema kuna watu wengine atawaambia siwajui, endeni, enendeni zenu. Ni wakati wetu kujiangalia, ni wakati wetu kujifikiria, ni wakati wetu kuambia Mungu tusaidie, ni wakati mwingine kuambia Mungu tusaidie. Inapofika jioni, angalia umetenda nini. Inapofika jioni, unapofika time wakati wako wa kulala, hebu fikiria umefanya nini na nini na nini kwenye maisha yako. Je, umekwaza wengine? Je, umekuwa ndio umesababisha dhambi ama mwingine akakwasika? Je, uko vizuri, umemtia moyo mtu akasimama? Jiangalie na ujitengeneze, naye Bwana atakubariki. Mpendwa, popote ulipo, Mungu akubariki sana. Na mahali injili imekufikia, kama umebarikiwa sana, subscribe, ukashare na wengine, shiriki na watu wengine kile unachokisikia leo, shiriki na watu wengine, waambie wa subscribe pia, ili kwamba wabarikiwe kama wewe. Maana nataka nikwambie ukweli, tunapofanya ukweli wa namna hiyo, tutakuwa na sababu ya kwenda mbinguni. Mungu awabariki sana wapendwa, na wapenda sana. Kwa majina naitwa Pastor Favor Mbarikiwa, jina ambalo limebandikwa na baba yangu na mama yangu, naitwa Joel Barasa Wesonga. Na pia unaweza ukanipata kwa namba ya simu 0716 146 133, 0716 146 133, 0716 146 133. Kwa swali lolote unaweza tukashiriki pamoja na Mungu atatubariki sana. Tuombee kanisa, tuombee taifa, tuombee watu wa Mungu, tuombee nchi hii, maana nchi haiendi vizuri. Kuna vitu ambavyo havikwendi sawa sawa, na kwa hivyo lazima tumuite Bwana, tuambie Mungu ya kwamba tunakuhitaji tena. Bwana asifiwe sana. Tuambie Mungu ya kwamba Mungu tafadhali simama nasi tena. Tuombeane sisi kwa sisi. Ombea mwenzako, ombea kanisa, ombea wachungaji, ombea taifa, ombea mji, ombea kila sehemu. Kuna vitu vinaendelea ambavyo si vizuri katika ulimwengu wa kiroho. Ukiona taifa linafikia mahali linaweka sahihi hali ya watu wawili wa jinsia moja kuoana na kuwa kitu kimoja, ni hatari kwenye maisha. Kwa hivyo ni vizuri kuangalia Mungu na kuambia Mungu atusaidie. Wacha Mungu awabariki sana watoto wa Mungu. Hadi kipindi kingine, subscribe na ushiriki na wengine. Kama unanipenda, shiriki na watu wengine, kisha ukawaambia wa subscribe kama wewe, naye Bwana atakubariki. Wacha nikuombee unapolala ama popote ulipo, acha nikuombee. Tuombe. Baba, kwa jina la Yesu, I want to thank you for this time. Thank you for your people, my Father. You have been with us since we started.
And I know, my Father, that you are going to bless them in the name of Jesus Christ wherever they are. We love you and we exalt you, dear Redeemer. There is none who's like you, Father. We love you, we exalt you. In Jesus' name, just bless each and everyone who is listening and who is watching, wherever he will be or wherever she is, just bless them with their families. We thank you and we honor you. In Jesus' name we pray. Amen. God bless you. Amen.